Za maombolezo siku ya Ijumaa baada ya mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Francis Omondi Ogolla na maafisa wengine tisa wakuu kuuliwa kwenye ajali ya helikopta siku ya Alhamisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet muda mfupi baada ya kupaa angani. Familia yake na Wakenya kwa ujumla wameomboleza jenerali huyo huku Wizara ya Ulinzi ikitangaza mipango ya mazishi. Chichi Josephine na taarifa hiyo kikamilifu.
Wakenya wameendelea kuomboleza mkuu wa jeshi la ulinzi nchini Kenya, Jenerali Francis Ogolla aliyefariki katika ajali ya helikopta siku ya Alhamisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Eneo bunge la Alego Usonga linajikuta likitumbukia katika maombolezo likikabiliana na kuwapoteza wana wawili mashujaa waliohudumu katika jeshi la ulinzi la Kenya. Ushujaa wao sasa bado ukisalia hata baada ya mkasa.
General actually was a very humble man, man full of humility.
And we know him as a generous person, as a humble person.
Kakake Ogolla, Canon Hezekia Oduor, alisema kuwa marehemu alikuwa ameelezea nia yake ya kuzikwa ndani ya muda wa siku 3 baada ya kifo chake.
Actually, there was a time we talked with him, and he told us that he would wish that he would be buried within 72 hours. He doesn't want funeral to drag for many, many days.
Familia iliomboleza jenerali huyo kama mwanajeshi hodari na mwanajumuiya mashuhuri walipokuwa wakitangaza mipango ya mazishi, wakisema kwa heshima ya hali yake ya unyenyekevu, Jenerali Ogolla alibainisha kuwa maziko yake yatafanyika ndani ya saa 72 baada ya kifo chake.
Even at home here, he didn't normally put himself as a general. If he came here as a very simple person, could talk very freely, eat anything which was found here, even if it's nyoyo. He never had any choice. His life was very, very simple.
Familia yake imechagua Jumapili ifanywe siku ya mazishi yake huko nyumbani katika kaunti ya Siaya.
Sunday we shall proceed the church, where there was supposed to be consecration of the church, and also the burial service will continue. So at the moment I'm going to mount the stone for that consecration, which will be done by the Archbishop, and then later we move for the funeral in his home next to Ngea.
Ibada ya misa itafanyika katika kanisa lake la mtaa Nduru. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi katika taarifa kwa vyombo vya habari ilibainisha kuwa Jenerali Ogolla atazikwa Jumapili, Aprili 21 mwaka 2024 nyumbani kwake katika kijiji cha Ng'ia, kaunti ya Siaya, kulingana na matakwa yake. Ogolla atazikwa kwa kufuata taratibu za kijeshi zilizowekwa. Sherehe ya heshima ya kijeshi itafanyika Jumamosi, Aprili 20 katika uwanja wa michezo wa Ulinzi huko Lang'ata. Heshima hizo ni pamoja na ibada ya kanisa, gwaride la kijeshi na ufyatuzi wa risasi 19 za bunduki. Mabaki ya Jenerali Ogolla yatasafirishwa kwa ndege hadi kijiji cha Ng'ia, kaunti ya Siaya kwa mazishi. Ibada ya kumbukumbu itafanyika Ijumaa tarehe 26 mwaka 2024 katika uwanja wa Ulinzi wa michezo wa Lang'ata. Chichi Josephine, TV47.